Kwingineko, kamati maalum ya bunge la kaunti ya Samburu iliyobuniwa kufanyia uchunguzi usimamizi wa fedha za hazina ya basari kutoka mwaka 2022 hadi mwaka 2024 imetoa ripoti yake na kupendekeza kufutiliwa mbali kwa kamati nzima ya basari kwa matumizi mabaya ya fedha. Kamati hiyo iliyoongozwa na Kaunda Lenamparasio inasema uchunguzi umebainisha kuwa kulikuwa na matumizi ya juu kwa zaidi ya shilingi milioni 7 kinyume na sheria ya basari ya kaunti hiyo ya mwaka wa 2020 na 2015. Isitoshe, mshirikishi wa kamati hiyo ya basari alidaiwa kujipa basari ya shilingi 6,000, hili likitajwa kuwa mgongano wa kimaslahi. Ikipendekezwa anafaa kutimuliwa pia.
To direct the governor to take action so that our county will go forward. Because if the money that has been, the checks are bounced, our students are being asked, the parents, to pay that amount of money, the county is paying that amount of money, it's almost 1.2 million.
The bursary committee, through the fund administrator, the chair, and the CEO on education, have always been doing a lot of withdrawals, cash withdrawals at the bank, that is KCB bank, where the account lies, and that to a tune of 5.1 million, they have withdrawn for the financial year 23-24, and 1.4.2 million for the financial year 22-23. You know, we have been doing for the two financial years, 22-23 and 23-24. The second finding we got that is that a number totaling to 170 checks, which were issued to students as bursary checks, bounced.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za yanayojiri Ijumaa ya leo. Nasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa kweli mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga.